Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS EJ Lema amekosoa kwa namna moja ama nyingine ufunguzi wa jengo la uhamiaji ambapo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alihusika rasmi katika ufunguzi wa sherehe za uzinduzi wa jengo la uhamiaji. Bila kupoteza muda naingia katika chapisho la GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter, namna alivyolichukulia jambo hilo la rais mstaafu kutoka hapa nchini Tanzania kuhusika katika sherehe za uzinduzi wa jengo la uhamiaji. Na nukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema, na nukuu: "Napenda jinsi unavyobehave Mheshimiwa Kikwete. Honestly, ukiangalia movement zako unaweza kudhani wewe bado ni sitting president. Kama hii si impunity, basi the level of confidence is presidential deluxe. Hadi katiba inaweza kuwa inasema kimoyomoyo, hold on, who is charge." Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema. Kiufupi hapa GODBLESS EJ Lema anashitushwa kidogo kutokana na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alivyoenda kuzindua jengo la uhamiaji. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter? Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika sehemu ya comment section. Wa kwanza anaitwa Wonderful anasema ndiyo rais mstaafu pekee ambaye busara zake zinategemewa, kwa nini asitambe? Lakini Odoyo anasema always the former boss is still boss of all boss. Lakini East MJ anasema
Dean Cormier.
anakwenda kuzindua jengo la uhamiaji kama ametokana hapo, siwezi kusoma, lakini Town Trip anasema kwa jinsi ilivyo huyu mzee anatukana kidogo, lakini Arnold anasema agombee tena, naona nafasi bado anaitaka. Lakini Profesa Lafaida anasema hold maybe will yeah. Lakini Mfasa anasema spoiler alert, the guy has long been dead. Lakini John Malo anasema kipindi cha Magufuli hii ilimtesa sana. Lakini Mkulima Smart anasema Jokeri. Sisi tegemeo anasema kimoyomoyo. Lakini Mabila anasema JPM aliwaambia wapuuzi wa staff akaanza piga picha na mananasi, sasa hivi anatuona mizigo tu, ndio maana hajali kitu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la GODBLESS EJ Lema. Tena wakati ujao katika sehemu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni TV. Bye bye.